Lakini ti ngumi ke kindu wanengelelwe.
Ngumi ndio mundu.
Miwani sasa ambaye asingepita.
Na ndikianga iti kama mwao.
Wembe ni ule ule.
Mwibete ti muye koti. Nenge security bona imatula. Mwibete ti ngonga muyekala. Mwibete ti.
Panenge betri. Njani jende. Hatutapiga kelele.
Iwe. Ya malika maikie bume muvende. Ne ndatho.
Uyu mune uni kitambi nikita kuyi concentrate kumupena ju.
The hard way down. Yu muvene.
Matukai ne.
Vingi nikothi Ilovi ukambia utumia inbox. Oh.
Sema ya kwamba katika mbunge zetu zikiwa 49, sababu mbunge za Kenya ni 49, we have 47 county assemblies, tuko na National Assembly na tuko na Senate. Tools za kufanya kazi katika hizo mbunge ni tatu. Moja ni persuasion. Lazima mjumbe aconvince wale wajumbe wengine wakubaliane na ile hoja ako naye. Hiyo ni tool number one. Tool number two ni sheria. Lazima whatever you want to put through, you make sure it is within the law. And number three ni facts. Si kusema kitu ambayo huwezi kusubstantiate. Nataka niseme katika County Government Act ambayo inasema vile counties zita behave. Wambunge kama County Assembly ya Machakos, wambunge walisign signature wakiwa na intention ya kutoa speaker. Na kukiwa na hiyo motion, wakati ilipelekwa, speaker alikimbia kotini. Na koti ikasema itasikiza hiyo, ikasema hiyo motion isiendelee mpaka 30th. Koti haikusema ile section number 11 of the County Government Act. Koti haikuguza, iliwacha ikiwa hivyo. So as we talk, another member of County Assembly amechukua signature zingine na amepeana kwa clerk kindly ya sheria vile inasema. Clerk naye ameproceed ku notify the speaker one Kiusia ya kwamba kuna motion nyingine imewekwa. Hiyo act number 11 inasema the moment you are notified, you cannot perform the functions of the office of the speaker. So as we talk, we don't have a speaker in place, na tunaomba kwa heshima asianze kuleta ile utata ambayo tumeona. Asubuhi leo tulikuwa katika House Business Committee ambayo ndio inapanga ile kitu inafanywa na bunge. Na tukiwa kule, si zote tumekuwa searched. Kama mimi nimesearchiwa mara 5 and I don't know why I was subject to be searched 5 times. Mpaka yeye mwenyewe amekuja kunitoa kwa kamati. Akasema ndawa kuja. Nikuja kusearchiwa mara ya 5. Tukiwa wabunge zaidi ya 15. Akachukua mtu mmoja tu ndawa kuja anisearch. Sijui what she is fearing. Lakini tunataka tumwambie, and I'm giving the advice I gave the other time. Saa hii ako na ample time. Akiwa mahali amejifungia kwa ofisi, tafadhali speaker, chukua kalamu, chukua karatasi, andika sentence moja. Useme due to inevitable circumstances, I submit my resignation today. Ndio ujiexcavate. Otherwise, huwezi jilazimisha kuongoza watu ambao hawakutaki. Siku ile watu walinipigia kula, watasema wametosha na mimi, hawatanipatia nafasi waniongoze tena. So yeye anaenda kuita. Sasa nimeona bunge imeleta polisi karibu lori mzima. How do you bring police to your electorate? Wenye walikupigia kura. Tumeona pale watu walikuja wajumbe wakaingia kwa ofisi yake wakaficha mawe kule. Tukiwa pale kwa kamati, mtu anaingilia mlango wa speaker aenda kuchukua mawe kuja kuumiza waheshimiwa wengine. Sasa kama speaker mwenye tuko naye ndio huyo akusema wajumbe waumizwe, tunasema kutoka leo hakuna maneno ya kunegotiate, hakuna kurudi nyuma, tunasema speaker must go. Hakuna kurudia. No.
Lucky.
Eh?
Unaona huyu ameumizwa?
Charles Mbuva wa kutoka Kangundo West Ward, na leo ni siku ya huzuni mkubwa kwa yale masuala ambayo yametokea katika bunge. It is very unfortunate. Kwanza tunataka Make it clear, wakati Anne Kiusya alitaka kuwa speaker, alikuja akatuongelesha kama wajumbe, akatuomba kura ya kuwa speaker. Wakati tumefika mahali tukaona hana uwezo wa kuongoza hii institution kwa njia ambayo inafaa, na motion ikawekwa ya yeye kutoka. Tunashangaa sana akikimbia kujificha nyuma ya koti, akijaribu kuflood assembly yote na security agents na police. At the end of the day, kazi ya speaker inafanyika kwa assembly. You cannot be a speaker of the police. You will not be a speaker of the courts. You can only be a speaker of the assembly. So running to hide behind security agencies, that cannot be helpful. Two, tumehuzunika kusikia wenzetu wakituambia in the House Business Committee, you have allowed members to use a door which is never used by members to access your office so that they can go and pick the weapons. You looking them, going, walking through that door, getting armed, coming back and attacking their colleagues in your presence. You have now cemented your incompetence. And at this point, you are leaving. At this point, you are leaving. Thirdly, lastly, we are aware another of our members, because members are not, hakuna kitu imewazuia kuintroduce new motion. Another member who has seen that incompetence has introduced a new motion. Wacha hiyo ambayo unang'ang'ana nayo. And you are already served. You cannot paralyze the activities of Machakos County because you want to force yourself down our throats. You have to leave this institution because the institution has to work. It must work for the people of Machakos. And we cannot grind the activities of the whole county just because of you. It is time now, Anne Kiusya, you leave the assembly of Machakos.
Asanteni waandishi wa habari, jina langu ni Nicholas Nzioka, Majority Leader wa bunge letu la Machakos. Sisi tunasema tumesisitishwa na jambo ambalo limetokea leo. Kwanza mimi ni one of the members wa hiyo kamati ya House Business Committee ambayo kwa kawaida inafanya mipangilio ya maneno ama mambo yenye yatafanyika katika bunge. Leo imetokea kuwa speaker aliyekuwa hataki tukijadiliana. In fact, she has said she has veto power katika hiyo committee. Kama ako na veto power katika hiyo committee, basi angekuwa akijifungia kwa ofisi yake, ana decide ama anaamua chenye itakuja kwa bunge. Maana ya House Business Committee ni kujadiliana na kukubaliana ni nini hoja ambazo zitaletwa katika bunge letu ili tukuje kuzungumzia. Leo amekataa tukifanya hivyo, na katika harakati hiyo venye Deputy Speaker amesema, mbunge mmoja wetu wa kutoka Kibaoni ambaye anajiita Don akakuwa haridhishwi na mijadala ya House Business Committee, na hapo akavuruta kiti cha mheshimiwa wetu Majority Whip akaanguka. Sisi tulikuwa tunaenda tu kufanya kitu inaitwa self defense, na katika hayo damu kidogo ikamwagika. Chenye tunataka kusema hivi, hiyo jaribio ni kutufanya tusikue focus. We are very much focused because unfortunately you cannot replace incompetency. Huwezi replace incompetency. Ni mwenye ako kwa hiyo ofisi aondoke, kwa sababu kuna Wakenya wengi sana ambao wako competent na wanaweza fanya kazi. Hapa tumekuwa na maspika. Spika wa kwanza alijenga jengo hili jumba ambayo ni la ghorofa sijui 5. Spika wa pili akakuja akalifurnish na akaanzisha mradi mwingine wa chemba. Huyu hatujui ni nini amefanya miaka 2.5, lakini hawezi kubali tujue because hajaleta katika bunge letu report ya County Assembly Service Board hata moja. Kisheria every 31st calendar year, every 31st anatakikana kuwa ameleta. Tuko na miaka 2, 2023 hakuleta, 2024 hakuleta, na 2025 hajafanya nini? Hajaleta. So amekuwa akifanya hii bunge kama ni kiosk, kama ni nyumba yake ama her playground, mahali anaweza kuamka asubuhi aseme tutafanya hivi, kesho aseme tutafanya hivi. So tunamwambia hatutakubali. Sisi tuko na jukumu kama wajumbe na viongozi wa bunge hili kumwambia the time is now to leave office, tutafute a capable and competent speaker. You cannot imagine last financial year bunge hili ilirudisha kwa County Treasury 250 million, pesa ambayo ilikuwa imetengwa ya maendeleo na ambayo ni jukumu lake kuhakikisha hayo maendeleo yamefanyika. Mwaka huu Tuko tarehe 7 ama ni 8? 8 mwezi wa 4. Tuko na miezi 2 mwaka wa fedha wa serikali ufanye nini? Uishe. Yet katika bunge hili fedha ambazo zimetengewa maendeleo ameweza tu kutumia 2%. Kama ametumia 2% na miezi 9, atawezaje kutumia 98% na miezi 3? So tunasema this incompetence must end. Na sisi hatutaki vita, sisi tunataka amani. Tumefanya motion, amekimbia kotini. Kama angekuwa na numbers, si angekuja tuungangane hapa kwa ngume? Alikimbia kotini kwa nini? So we are saying we will respect the court process, but we will also allow the assembly to continue doing its work ndio to support maendeleo katika kaunti hii. Leo hii kuna MCA mwingine ameandika motion na intention ya kumtoa, na sasa amekuwa informed na clerk. Sheria inasema, County Government Act section 11 inasema once she is notified ana cease kufunction, kufanya anything ya kazi ya speaker. So she has been notified through email, through WhatsApp and physically by the clerk to the assembly, and we expect, since the law is very clear, we expect that she vacates office immediately.
Yes.
Immediately, because the law says you cease to perform the function of the speaker. And we are saying this, no retreat, No retreat, Kiusya must Kiusya must go.
No surrender. No surrender. go.
Thank you.
Wewe ndo mwene nazi na.
Minority, minority.
Na.
Kwa majina ni Raphael Nzaulaki, MCA Matungulu West Ward na Majority Whip wa bunge ya tatu ya Machakos. Mimi leo niko na uchungu sana na nikashangaa sana kama mtu mwenye niliandika, mtu mwenye nilipigia kura apate kazi, anaweza kunitengenezea njama nikuje niumizwe nikiwa katikati ya kazi yangu. Tunataka kusema former speaker Kiusya, this is what we call incompetence. You cannot chair a committee and end up in bloodshed. It is so unfortunate of you, and that is why you are impeached already. You cannot force yourself into people. You should find yourself with your merit into people. We came in the morning, and at 6, we had askaris in our institution of work. Something that has never happened for the last 3 years we've been here. It was tension all over. We were wondering even why are they there. Hata kuingia kwa gate unaambiwa mheshimiwa mzima gari yako ikuwe searched. Niko hapa the last 3 years na sijaona gari yako ikuwa searched. Saa 1, saa 12 askari wamejaa kwa assembly. Sisi tumekuja kwa assembly ya kawaida, tunapata askari wamejaa. Speaker mwenye anakujanga saa 5 ya mchana aliingia saa 12.
Amelala.
Hata I'm not sure kama alilala hapa.
Alilala.
It is very unfortunate, and to watu wa Machakos, kubalini what we are doing, because we are doing it to your advantage. Huyu speaker na cronies wake wamesimamisha miswada za maana za hii bunge. Tunafaa kuwa na Uwezo Fund in place, ijawahi kuwa, na ni sababu ya one of his cronies mwenye amekalia na hataki kuleta kwa bunge. Tumekuwa na mswada wa kuleta order kwa market zetu, mahali wa mama wanauza mboga wanasumbukana, amekalia na bado haijakuja. Zainua jamii ya vijana imekwama, na ni sababu ya uspika wetu. Ndio tunasema former speaker, with an act like this, if I shed blood in your eyesight due to your unprofessional and uncouth operation and running of a committee, the best you can do in international world, you just have to resign. International standards call with such a malfunction in your hands, if I have shed blood in your hand. Nimeumizwa na vitu hatujui, tukiendelea na mkutano watu walitembea tembea tu nyuma yetu nyuma yetu, kidogo nasikia nimegongwa. Na huko kwa hiyo mkutano unalazimisha miswada iende kwa bunge yenye committee ya house business, which is the engine of the assembly, which places businesses that is going to come to the floor of the assembly. Tuko na members more than 10 and they are not in consensus, and you rule and you say it has to come.
Are you in the assembly? You ask for our votes to vote you in, to run us successfully. You are just bringing militia in our assembly. Kindly, with all respect you deserve as somebody of merit, just paint your pen and resign peacefully. And now and immediately.
Thank you.
We don't need any more bloodshed in this assembly. We are peaceful. Na wewe umeweka mawe mpaka kwa ofisi yako, umeweka vitu kwa ofisi yako kuumizana. Mimi hata sijui nimegongwa na nini. Mtu ananigonga anatoka kiti ya tatu kutoka mahali nilikuwa. Na ulipanga kitambo, watu umepanga kando yako ndio ukuje kupiga wale watu wenye tukidiscuss miswada. Because we are not relenting. We cannot have unprofessional running of an institution that has processes to run it. Get resigning and resign now.
Sawa. Ya law na katiba yetu ya Kenya, na hiyo ndio kitu waheshimiwa hapa wanasema hawatakubaliana nayo. Lazima atoke kwa ofisi ndio hii ofisi isafishwe, tuweze hata pia tuweze kufanya the other side. Two, ukienda hapo nje utapata chamber ilijengwa na former speaker. Mahali aliachia ilikufia hapo mpaka wa leo. Nothing imetokelezea hapo. Yet kila mwaka tunakuanga na budget 200 and something million. Zinakuja mwisho wa mwaka ukifika hiyo pesa inarudingi kwa exchequer. 200 and something million.
Ward offices.
Pesa, ward offices zetu mahali ziliachwa zenye tunatumia kule, ukienda huko utapata ward offices zetu hazina hata curtain, kitu kidogo tu kama curtain. Tunasema si mtuwekee tu curtain, hakuna. Tukisema tuwekewe hata wayo, hakuna, viti hakuna. So where are we? Tunaenda wapi? Hapo ndio unasikia waheshimiwa wakisema there is a lot of incompetence hapa. Na ni vizuri tuoshe hapa kabla tuende the other side. There are so many other things that we know that we have, na hizo vitu zingine zitapatikana wakati tutakuwa na motion yake pale bunge, kwa sababu hapo sasa tutaambia ulimwengu vizuri ni nini na nini inafanyika hapa Machakos. Nimesikia Mheshimiwa Lucky wa Matungulu West ameumia. Ameumia. Mimi nimesema mimi kidogo nimeumia jicho, but I'm okay. Majority leader ndio huyu pia ameumia. Tukiwa kwa ofisi yake hapo. Wakati alikuwa anataka kupitisha motion zingine zenye zilikuwa funny funny kwa lazima. Yet kwa kawaida bunge ni nyumba ya persuasion. Lazima niongeleshe huyu na yule mwingine ndio kitu yenye unataka iingie ipite. So members wakisema wataki hiyo ipite, ikakuwa sasa ni shida, kwa sababu alikuwa na wenye alikuwa amepangisha venye watafanya. Tukaona mheshimiwa mmoja wa Muthoni akiingia kwa ofisi yake, sijui amechukua mawe ama nini, ndio akarudi sasa akakuja kuleta fujo kwa kamati. And now that's where we are. Tayari amewafungia hapo ndani na tunasema au waheshimiwa either watoke nje ama sisi tukubaliwe tuingie ndani tuulizane maswali. Tuulizane maswali ni nini na nini wanafanya hapo ndani.
Mheshimiwa, swali moja. Na wengine wameumia, imetoka wapi?
Mheshimiwa wa Kibaoni ndio nimeona amesukuma mheshimiwa wa Matungulu West, akamtolea kiti akaanguka chini. So out of that ndio sasa tumeamka tumsaidie, sababu tujajua ni kwa sababu gani asukumwe ama achapwe aanguke chini. Tukaenda kusaidia na Sergeant at Arms wakaingililia, so ikaisha.
Tumeona damu zimetapakaa, hizo damu ni za nani haswa?
Nimesema tuko na mheshimiwa ameenda hospitali, Mheshimiwa Lucky, ni damu yake amekatwa na hiyo na sharp object hapa karibu na jicho yenye tunaamini ni hiyo mawe, labda ndio imemkata na ni damu yake.